Rabbai na Imamu wameamua kwenda kanisani. Hapana, na wala si mzaha wa kupangwa, bali ni matendo ya upatanisho katika moja ya eneo hili mjini Berlin. Imam Sabri na Rabbai Jeremy wanatumai kwamba urafiki wao unaweza kusaidia kuziponya jamii zao.
Ni vigumu kupata maneno ambayo yataelezea tukio la Oktoba 7 lilimaanisha nini kwa jamii ya Wayahudi ulimwenguni na nyakati ngumu baada ya Oktoba 7 hadi sasa. Lakini jambo muhimu baada ya hapo ni rafiki yangu mpya.
Walikutana katika kanisa la Galilaya kwenye eneo la Neukölln mjini Berlin, jamii inayojikongoja kutokana na vita vinavyoendelea ukanda wa Gaza. Baada ya shambulio la kigaidi la Hamas, wanachama wa vuguvugu lililopigwa marufuku la Samidoun waligawa pipi kwenye mitaa hii. Tangu wakati huo, waandamanaji wanaounga mkono Palestina walipambana na polisi mara kadhaa. Kadhalika, kumekuwa na matukio ya mara kwa mara ya mashambulizi ya chuki dhidi ya Wayahudi.
Sich
Ilikuwa ni muhimu kwa wadau wote katika jamii kuungana pamoja kuonyesha utofauti huu tulionao hapa Ujerumani mjini Berlin, hasa hapa Neukölln. Tuuhifadhi, tuulinde na kuuimarisha zaidi.
Zu schützen, zu stärken.
Marafiki hawa walikuwa hawajuani hadi pale mbunge wao katika eneo hili alipowakutanisha.
Aber was ich denke war wichtig.
Kilichokuwa muhimu kwetu ni namna tunavyokutana. Tunakaa pamoja tukinywa chai, mazungumzo na mzaha kiasi. Tunazungumza kuhusu changamoto zetu.
Problem aussprechen.
Hivi karibuni walijumuika pamoja katika futari kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Waislamu, Ramadhani, kumbukumbu ambayo haitafutika miongoni mwao.
It was not so good.
Nicht so gut, ne? Sagen. Aber ich meine, das ist
Jambo muhimu ni kufufua matumaini haya yaliyopo, kuwasha mwanga wa matumaini. Haijalishi ni kidogo kiasi gani, lakini tunaona unaangaza.
Egal wie klein ist, aber wir merken, dass es auch verbreitet sich.
Katika siku za hivi karibuni, wanaharakati wa kupinga vita mjini Berlin wamelalamika kwamba maandamano yao yanafanywa kuwa ni jinai baada ya polisi kuyazima. Sabri anasema kuna haja ya kuyazima kwa njia ya hekima.
Tunahitaji kuwapa watu uhuru wa kuonyesha hisia zao, lakini kwa kuwaeleza kwamba kuna mipaka.
Kwa sasa muungano huu wa nadra unazingatia hatua za kufikiwa. Miongoni mwao ni maandamano yatakayopeperusha bendera za Israel na Palestina kwa pamoja. Kwa mtazamo huu, pande zote zitakuwa na nguvu sawia.